Karibu.
Asante. Mambo.
Ah, salama tu.
Mimi ni mgeni wenu.
Ah, okay. Sawa, haina tabu. Karibu na kusikiliza.
Mimi ndugu yake na mkeo. Ndugu yake ya Joyce. Yaani hapo naongea na shemeji yako. Naitwa Melissa.
Ah, karibu sana. Lakini mke wangu amesafiri. Tena ameondoka jana tu kikazi. Na hakunipa taarifa yoyote kwamba kuna mgeni atafika hapa nyumbani.
Wenda alipitiwa. Na kosa safari yake usipate shida. Aliniaga, aliniambia kama atasafiri ila mimi nije tu tamkuta mume wake. Ndio hivyo tu.
Okay. Sawa, basi karibu shemeji. Karibu sana.
Hata tutachukua mwenyewe.
Ah, kuwa na amani tu. Karibu.
Mbona niangalia hivi? Au hujapenda chai yangu? Alafu nimekumbuka nyumbani kwangu kuna mgeni. Alafu mume wangu nilimwaga kuwa nasafiri. Nikirudi mapema, sijui hata itakuwaje.
Mgeni gani?
Ni dadangu.
Atakuwa salama kweli?
Yule ni salama, hana madhara yoyote.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Jitahidi sana kumpenda mumeo, kwa sababu mimi sidhani kama nitakuoa wewe, kwa sababu umeshakuwa mke wa mtu tayari.
Sasa nimekuelewa. Wewe uko na mimi lakini unipendi. Sasa mimi niko na wewe hapa, habari za mume wangu zinakujaje? Kama ungekuwa unajali sana kuhusu yeye, usingekuwa na mimi hapa. Kumpenda na kutokumpenda, hayo ni maamuzi yangu. Wewe hayakuhusu. Kama nao nipende niambie.
Okay. Basi, nakupenda. Sawa. Be free. Na unajua kabisa kwenye maisha yangu hakuna binadamu yoyote ninayempenda zaidi yako. Unadhani hilo? Relax.
Kuna muda haya masiara yako mengine mimi huwa siyapendi. Nikiwa na yeye mimi nataka kusikia habari zako tu kuhusu mume wangu. Niachie mwenyewe. Alafu nilishakwambia mimi yule mwanaume simpendi. Mtu ambaye nakupenda ni wewe.
Wacha. Basi ni kichwa inanivimba hivi. Okay. I love you.
I love you too.
Ah, sasa shemeji, kwanza karibu sana. Lakini tu samahani, mimi ningependa nikufahamu zaidi. Kwa sababu umeniambia tu ni ndugu wa mke wangu Joyce, lakini pia sijajua ndugu wenu upoje, sijajua pia unatokea wapi. Kwa ni vyema nikafahamu unaishi wapi na Joyce mke wangu, ndugu wenu upo wa namna ipi?
Asante sana shemeji. Ila shemu, nimetabasamu. Usione kama na furaha. Nimetabasamu tu imenibidi nitabasamu. Maana wewe sio kuniuliza mimi hivyo. Na siwezi kukulaumu. Nikosa familia. Ni familia yetu tunapenda kutengana sana. Mpaka inafikia hatua nakuja kwa mdogo wangu, mume wake anaanza kuniuliza eti mimi naitwa nani? Shemeji, mimi naitwa Melissa. Naishi Mwanza. Nimebahatika kuolewa, nimefunga ndoa kabisa. Ila siku mbili tatu hapa tumegombana na mume wangu, kuna fujo fulani imetokea tokea. Ndio maana umeniona nimekuja hapa. Mimi na Joyce tumeshare baba.
Yaani tumechangia, tuna baba huyu mmoja lakini mama tofauti. Na kwenye familia yetu Joyce tu ndio ninaelewana naye. Hao watu wote tunatengana, sijui nini tatizo. Ndio maana nimekuja hapa shemeji yangu.
Ah, okay, basi nimefurahi sana kufahamu shemeji, na nimefurahi pia kusikia hivyo, kwa sababu lengo lilikuwa ni kukujua tu zaidi na kufahamu zaidi. Lakini kama ambavyo nimekwambia awali, mke wangu amesafiri na amesafiri kikazi, na bado thing ameondoka jana tu. Sasa sijajua atarudi lini, na wewe wenyewe ukisafiri unakaa mwezi mzima. Sasa hapa niko peke yangu shemeji. Sasa sijui kama utakuwa na amani au utakuwa na uhuru wa kuishi vizuri, au labda nikuongezee mtu yoyote ambao kama utakuwa mpweke basi awe anakupigisha pigisha story na hapa na pale.
Ondoa shaka shemeji, mimi nipo sawa. Halafu na kuhusu safari ya mkeo, naijua vizuri, maana niliongea naye. Na kuhusu kuongeza mtu wa pili, achana naye, tutaishi vizuri tu humu ndani. Joyce akirudi tutakuwa watatu. Na kitu kingine shemeji, una tabia nzuri sana, yaani umenifurahisha. Yaani natamani sana mume wangu mimi angekuwa na tabia hata kama ya kwako. Yaani najutia sana kula na yule mwanaume, alafu na familia inavyotutenganisha. Yaani mimi wewe unakuwa unanioji mimi ni nani? Unijui. Inaniuma sana.
Shemeji, ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha, lazima tukutane na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuwa tuna amani. Ah, basi sawa shemeji, karibu. Mimi niko chumbani nimepumzika mara moja.
Basi tunatamani.
Hapana, mimi siwezi kutamani vitu vya watoto hivyo.
Haya.
Ila umependeza sana.
Acha umpendeza.
Mwanaume huwaga hapendezi.
Napendeza.
Babe, kuna kitu gani cha ajabu humo ndani ambacho hutaki mimi nikione? Unanificha nini?
Mama, eh? Mamangu amekuja, yupo ndani. Na itakuwa sio picha nzuri sana kama akikuona. Si unajua hatujapata utaratibu wowote ule wa kimahusiano.
Yaani baby bwana, kumbe shida ni mama. Mimi nilijua sijui kuna mashetani, sijui kuna mizuka humo ndani. Sasa kuna shida gani ikionana na mama na mama kaniona mkwe wake?
Sasa huo ni utaratibu mwingine ambao unabidi ufuatwe. Sio haraka haraka kiasi hichi, unatambua?
Basi sawa. Nisije nikakubana sana. Haya, lini mama anaondoka?
Nadhani kwamba hatokaa muda sana. Atakaa siku moja, mbili, tatu, nne hivi, eh? Atakuwa ameshamaliza muda wake wa kuweza kukaa hapa. Nadhani atakuwa anaondoka sasa.
Basi sawa. Ukiingia huko ndani utamsalimia mama sana. Na ukishamaliza mazungumzo yako na mama leo, naomba nitafute. Kwa sababu na issue muhimu sana nataka niongee na wewe.
Hamna shida, nitakupigia.
Basi acha mimi niende, lakini tu usisahau kumwambia mama namsalimia sana.
Salamu zimefika.
Sawa, unitafute maana yake ni issue muhimu.
Hakuna matata.
Wewe unisindikize jamani.
Kabla ya yote, naomba uniambie huko nje ulikuwa unaongea na nani? Na kipi kilichokufanya hapa haraka haraka baada ya kusikia hiyo hodi umewahi huko? Wewe ni nani?
Ilikuwa ni hatari sana mpenzi wangu. Nilikuwa nazungumza na mama nje.
Kwa hiyo mama yako ndio umeona bora umfikishie nje. Kumuingiza humu ndani uliona shida gani?
Yaani kitu ambacho hujakijua mpenzi wangu ni kwamba kwetu sisi kuna mila kali sana. Ina maana ikijulikana kwamba una mtu unaishi naye pasipo taratibu maalum, pia sio vizuri kwenye familia.
Oho, kumbe kwenu mna mila tu za kulazimisha watu. Lakini mila za nidhamu za kuingiza wazazi ndani hakuna. Hiyo ni tabia gani?
Sawa, wewe unategemea kwamba angeingia na kukukuta ndani, ingekuwaje?
Yaani Mbonde. Kwa hiyo yani wewe utaki kabisa mama yako anione. Yaani Mbonde, hebu niambie, mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimemwacha mume wangu, nimekufuata wewe ujue kabisa na hisia na wewe ambazo zimepitiliza. Lakini mwenzangu naona kama unisamini au unionyeshi ushirikiano. Basi niambie kama una muda na mimi nijue nafanyaje Mbonde.
Sio kwamba sitaki, lakini kuna utaratibu unafuatwa. Kuna utaratibu ambao nitaufanya pia ili mama yangu akujue na kila kitu kiwe sawa.
Haya sawa, kama ni mama pia sio tabia nzuri kuwa unamfikishia nje. Wala hata ungeniambia nikimbilie chumbani akaingia ndani.
Sawa basi mpenzi wangu, sijali, kwa sababu halikuwa hata jambo kubwa sana anazungumza. Kuna sehemu tu alikuwa anawahi kwa alipita kuniona na nikamwambia atangulie, mimi nitaenda, tutaonana kule, tutazungumza. Alikuwa jambo baya mpenzi wangu. Relax.
Siku nyingine usirudie bana.
Relax. Sawa.
Sawa. Nilikuwa nimeshaanza kuogopa. Yaani nianza kuhisi hata kama unadaiwa.
Shemeji. Shem. Melissa.
Vipi?
Hebu amka mara moja. Mimi natoka naelekea ofisini. Hivyo naomba nikuachie maagizo. Utaenda jikoni hapo, kila kitu kipo. Na vitu vingine kama una upungufu ipo kwenye friji. Lakini pia kama una changamoto yoyote, kuna fedha hapo nimekuachia hapo jikoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajisikia kile ambacho unaona unaweza kupika, utapika sawa.
Lakini shemu, chai ningepika mwenyewe, sio mpaka uniandalie. Mimi si mtoto wa kike jamani. Alafu ukiwa unatoka ndani unajiangalia, unajitengeneza vizuri.
Asante sana.
Nisubiri kidogo. Nakuja sasa. Nakusikia hujajiperfume.
Okay, asante.
Naweza kuperfume.
Okay, thank you. Asante sana shemeji. Wow.
Ila shemu, tembea vizuri barabarani na gari. Alafu nakutakia kazi njema, safari njema huko uendapo, ufike salama na urudi salama. Uwe makini, nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu.
Okay, basi asante shemeji. Kama nilivyokuambia, chochote kile ambacho unajisikia kupika, ipo kwenye jikoni, ipo kwenye friji. Kwa kuwa na amani tu, baki salama, naomba tu uwe makini na nyumba mpaka pale nitakaporudi.
Shemeji huyo?
Hai shemeji yangu za siku.
Ah, salama kabisa shemeji yangu.
Niambie mnaendeleaje huko nyumbani?
Nyumbani bwana sio kwema. Hivi ulishakutana na Blaza Mbonde siku mbili hizi?
Yaani muda huu unavyoongea na wewe nimetoka kwa huyo Mbonde.
Umekutana naye yupo?
Yupo tena mzima wa afya.
Sawa. Simu yake nampigia hapatikani. Kila nikimpigia simu yake hapatikani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba umfikishie hizi taarifa kwamba mwambie mama yetu ni mgonjwa sana. Na hapo unavyoongea sasa hivi yupo hospitali.
Shemeji, yaani unamaanisha mama yenu ni mgonjwa na mdau yuko hospitali, si ndio?
Mgonjwa sana mama. Kwa hiyo unatakiwa wewe uende ukamwambie bwana, nimekutana na mdogo wako ananiambia mama yenu ni mgonjwa sana.
Ah, basi sawa shemeji yangu. Kwa sababu ushanifikishia mimi taarifa. Ngoja nizifikishe sasa hivi.
Ah, itakuwa vizuri.
Usijali shemeji, ngoja niende sasa hivi.
Ah, sawa shemeji yangu.
Pole.
Ah, sawa sawa.
I say, huyu shemeji mbona kuna vitu anavifanya tofauti na mke wangu. I say, mke wangu hajawahi kunipulizia perfume hata siku moja napoenda kazini. Lakini shemeji amekumbuka kunipulizia. Lakini mke wangu hajawahi kunitakia hata kazi njema au kuniambia kama ataniombea. Lakini shemeji anafanya hivi. Amenitengeneza koti. Au ni wajibu wa mwanamke? Anyway, nisimjaji vibaya. Halo shemeji. Nini? Shem, nakusikia unasema? Ah, shida gani shemeji? Si nimeondoka sasa hivi hapo. Ah, basi sawa shemeji, ngoja nirudi. Nakuja sasa hivi so. Na inageuza gari sasa hivi. Ah. Na tatizo gani huyu?
Dadangu vipi tena jamani? Barabarani kugongana manake ni?
Nisamee tu dadangu, wala hata sijakusudia. Nimeshachanganyikiwa mwenzio. Nisamee, nisamee bure.
Muwe makini jamani. Watoto wadogo mnaanza nini? Ndio maana mnazeeka mapema. Makubwa.
Shemeji, uko salama? Umenishtua sana kwa kweli. Yaani kiasi ambacho nimeshangaa mgeni wangu amepatwa na nini? Na kama unavyojua mazingira hayo ni mgeni. Kuna upigia simu kama una shida, lazima nirudi haraka sana. Hebu niambie nini kimetokea?
Shemeji, hapa kuna shida. Ila unisamee kwa kutoa na pressure kule unakuja paka kwa babako. Nisamee.
Okay, basi niambie ambacho umeniitia. Nini kinaendelea hapa ndani?
Shem, nakuomba dakika moja tu afumbe macho.
Shem, nachelewa ofisini. Nifumbe macho tena ya nini? Niambie kuna shida gani?
Please Shem, nisikie kwa hili, fumba macho.
Okay, anyway. Aya.
Shem, unioni kabisa.
Shemeji, sio ni chochote. Muda unaenda Shem.
Happy birthday Shem. Shem dali. Shemeji yangu, heri ya siku ya kuzaliwa. Na nakutakia uwe na maisha mema kwenye maisha yako. Naomba sifa sana mama aliyekuzaa. Amezaa mtoto handsome. Mwanaume mwenye muonekano wake. Wakiangalia kifua, kifua unacho. Tabia ndio kama hiyo unayo. Urefu unayo. Yaani mwanaume muda wote uko romantic. Muda wote unavutia. Sijui nikusifieje, yaani sifa iliyoko kwa mamako. Yaani nimefurahi sana kuona mwanaume kama huu. Alafu katimiza siku yake ya kuzaliwa, kaeneza mwaka, kaongeza mwaka. Hongera kwako shemeji yangu.
Shemeji.
Unajua mimi mwenyewe sikumbuki siku yangu ya kuzaliwa. Na maana kwamba nilikuwa sijui kama leo ndo siku yangu. Wewe nani amekukumbusha? Ikiwa mwenyewe nimesahau.
Shame. Na sio hili tu. Nitakumbuka mengi sana uliyoyasahau na nitakusurprise nayo.
Asante sana shemeji yangu, na Mungu akubariki sana. Ikiwa ambacho umenifanyia leo unaweza kuona ni kidogo, lakini ni kikubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote kwenye maisha yangu hata siku moja.
Unataka kuniambia hata mkeo hajawahi kukufanyia surprise?
Yes, hata mke wangu hajawahi kunifanyia. Yaani kumbuka siku ya birthday yangu ikiwa nimesahau, hajawahi.
Kumbuka Melissa, nilikuja hapa kwa ajili yako. Na ndio maana nilikwambia nitakuhandle, nitakujali, nitakuthamini, nitakumiliki, nitakuweka napopataka mimi kwa sababu na ujuzi.
Kwa shemeji niseme asante sana na Mungu akubariki sana. Thank you so much.
Mbonde, uliniambia mama yako yuko hapa ndani. Huyu mama yako ambaye yuko hapa ndani yuko wapi?
Ndiyo yupo, ila kwa sasa hivi yupo chumbani amelala.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika. Tena jaribu kuongea taratibu asije akasikia.
Naona wewe unajaribu kuletea sanaa kwenye nyumba ya sinema. Nisikize kwa makini sana Mbonde. Mpaka muda unavyoongea na wewe hapa, mama yako ni mgonjwa na yuko hospitali. Sasa naomba unipe maelezo ambayo amenyooka. Huyo mama ambaye umesema yuko hapa ndani na yuko ndani amepumzika, ni mama yako aina gani?
Mamangu ni mgonjwa, yuko hospitali.
Siongei na kiziwi wala siongei na bubu hapa. Umesikia vizuri maneno yangu. Huyo mama yako ambaye unasema yuko ndani amepumzika, ni mama yako aina gani Mbonde?
Vipi Shem, uko sawa?
I'm okay.
Nilikwambia ukitaka chochote uniambie. Vipi, kuna shida na kitu chochote?
Hapana, sina shida yoyote shemeji, niko sawa kabisa.
Ila mimi na shida.
Shida gani?
Kuna kitu nataka nikuombe. Vipi, utanisaidia?
Hakuna shaka, zungumza tu.
Utakubali?
Shemeji, ongea tu, nitatekeleza. Wewe kuwa na amani kabisa. Kuwa huru kuzungumza.
Aya, umeniahidi mwenyewe. Nakuomba tucheze karata mara moja.
Asante shemeji, asante sana. Lakini kwa muda huu sio muda mzuri kwangu kucheza karata, kwa sababu na vitu vingine nafanya chumbani.
Au upende mchezo wa karata?
Napenda kucheza karata lakini sio wakati huu shemeji. Nafikiri ni wakati mwingine. Sawa.
Umesuka shemeji vipi?
Hamna shemeji yangu. Vipi lakini? Poa eh?
Najua sasa hivi mume wako atajua umesafiri uko mbali sasa hivi. Kumbe shemeji uko na uko mitaa hii.
Nipo shemeji, nipo. Nipo shemeji yangu, nipo. Sasa shemeji yangu, mimi nakuomba nikuombe kitu eh. Lakini usimwambie mtu shemeji. Naomba mume wangu usimwambie chochote kama tumekutana shemeji. Nakuomba lakini shemeji yangu.
Kwa hilo wala mimi sitolifikisha. Na wala sitomwambia chochote, sitomwambia mtu yeyote kwamba kama kuna kitu gani nimekiona. Itakuwa siri yetu mimi na wewe. Ila kuna kitu hiki.
Kitu gani tena shemeji?
Kitu hiki nataka unizibe mdomo.
Basi shemeji yangu, mimi nimebaki na hii hapa eh.
Inatosha hii shemeji yangu. Kuna shemeji unataka nyumba gani sasa?
Shemeji Mpemba, si nishakupa hela lakini basi taongea shemeji yangu.
Au ndio unajua nitamwambia ndio wengine.
Hamna shida, hamna shida.
Basi usijali. Basi haya shemeji.
Aya shemeji.
Haya asante.
Aya eh.
Mdogo wako toka siku anaondoka hapa mpaka leo simu yake imekuwa utata sana. Mara nyingi nikimpigia hapatikani. Na hata pale ambapo simu yake inapatikana hapokei simu. Hii kitu inaniumiza sana shemeji.
Mbona kama surprise? Shem, kwani alivyoondoka mligombana au kulikuwa kuna tofauti yoyote kati ya wewe na yeye?
Hapana. Sijagombana na mke wangu mimi. Sijagombana naye kabisa kabisa kabisa. Lakini imekuwa ni tabia yake. Sio mara ya kwanza. Yaani mara nyingi akisafiri kikazi huwa anakaa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, wiki tatu. Na tabia ya kutopokea simu ni hivi hivi ilivyo. Hasa imekuwa ni mwendelezo wa tabia. Kitu ambacho mimi nakuwa naona sio sawa. Hapa ninavyokuambia kuna taa nyekundu inawaka kwenye kichwa changu. Naanza kufikiria vitu tofauti sasa.
Mimi nikutoe hofu kwanza. Hiyo taa nyekundu inataka kuwaka kwenye kichwani mwako, usiiwashe kwanza, tuizime. Na tena imenishangaza, yaani mwanamke unamwachaje mwanaume mwezi mzima? He jamani, wanawake wanachezea ndoa. He, kwanza mdogo wangu tabia kaanza lini? Imenishangaza sana. Alafu shemi, nimepata picha. Huyu toka Karisi kwenye ukoo wao. Ukoo wao una sifa mbaya eh? Mama yake alikuwa malaya hatari, yaani malaya kafukafu. Mimi nahisi kama mdogo wangu naye kama Karisi vile, lakini sijamaanisha kama mdogo wangu ana tabia hizo, ila ni kama nahisi. Ila shem, baba, mi mbona nipo, halafu mdogo wangu si mkeo, mimi si shemeji yako, na shemeji anaweza kuwa mke vile vile. Naweza nikaa mkeo na kusaidia mambo ya hapa na pale. Leo mimi nakupa ruksa, ongea na mimi Melissa unachokitaka, fanya unachokitaka kwangu, chochote unachokihisi ni sawa, fanya. Nipo hapa kwa ajili yako. Aswa ndio kilichonileta kukuhendo, kukuweka uwe na furaha. Nielewa baba.
Unajua shemeji, mimi nampenda sana mke wangu. Na nafikiri yeye hajui kama mimi nampenda kiasi gani. Na nikwambie tu, sio na mwanamke yote ambaye naweza kumfananisha na yeye. Yaani nampenda, nampenda, nampenda sana. Nadhani ndio kitu ambacho kinaniumiza sana mimi. I say, na kidonda kikubwa sana ndani ya moyo wangu. Na sio ni tabibu mwingine ambaye anaweza kutibu zaidi ya kwake yeye tu. Hasa kwa mambo ananifanyia, hata sijui ananipa picha gani kichwani kwangu. Inaniumiza sana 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 shemeji. Naumia sana.
Unajua nini? Mimi sijamaanisha hivyo. Nielewa babangu. Ni sisi tu wanadamu tunaelewanaga vibaya. Mimi sijasema kumwache mkeo unipende mimi. Nielewa baba. Mpende mkeo. Alafu mimi ninapenda tu kutengeneza ili tuwe sawa. Ukisema yeye ni tabibu wako, hata mimi naweza kuwa tabibu wako vile vile. Nielewa baba, mimi niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa tu relax maisha, tutengeneze maisha yetu. Tuishi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo. Mimi Melissa, kama yeye anajua ya huko, sisi wengine tunajua ya hapa. Kama yeye kateleza, sisi wengine tunataka tuitengeneze, tuisimamishe iwe imara. Tafakari shemeji.
Asante shemeji.
Ile shemu, usinielewe vibaya. Shemu, baba.
Maana sielewi yule binti mbona ametoka ndani kwako?
Yule ni dada yangu ametoka hapa kunipa taarifa ya ugonjwa wa mama.
Mbonde. Yaani dada yako amekuja kukupa taarifa za mama za ugonjwa, ndio atoke ndani amekasirika vile.
Kuna lingine tofauti na hilo? Nimeshakueleza kwamba yule ni dada yangu ametoka kunipa taarifa za ugonjwa wa mama. Kuna kingine? Eh? Na hata kama unamuona ametoka na hasira, amechanganyikiwa. Mama anaumwa, mtu lazima achanganyikiwe. Au una wivu na dadangu?
Basi sawa, hamna shida.
Okay, basi sawa, acha na mimi niende nikaone hali ya mama inaendeleaje zaidi.
Samahani, naomba kukufahamu. Unaitwa nani?
Kwa nini?
Sio kwa ubaya, nahitaji tu kukufahamu.
Naitwa Melissa.
Oh, Melissa. Wow. Samahani, unaishi wapi?
Kuna mtu salama kweli?
Hapana, hata usijisikie vibaya. Nakuuliza tu kwa sababu tupo mtaa mmoja na nimekuwa nikikuonaona. Kwa hiyo sio vibaya kama nikikufahamu.
Naishi kwa James.
Oh, James. Ah, Basi mwenzio James ni mtu poa sana. Yaani mtaa mzima hakuna mtu ambaye atamzungumzia vibaya James. Ila kasoro yake ni moja tu iliyoko kwa mke wake.
Mke wake anafanyaje?
Ah, yaani mtaa mzima huu, vijana wote unaowajua wewe, hakuna ambaye hajapita naye.
Ha? Hey. Yaani umenishangaza, ila umeniambia maneno mazuri sana, alafu naonekana unajua vitu vingi sana. Sasa kwa leo niache kwanza niende. Nitakurudia tena kwa mara nyingine ili tuongee vizuri na unipe ubuyu wa faida sana.
Ah, Mpemba karibu.
Eh bwana, asante rafiki yangu. Za hapa bwana.
Ah, heri tu. Karibu sana. Karibu ndani.
Asante, hapa panatosha ndugu yangu. Kuna habari gani?
Ah, habari Mpemba labda hujanazo wewe bwana, lakini hapa ni heri tu.
Yupo shemeji yupo ndani?
Ah, hapana, mke wangu amesafiri. Na amesafiri muda kidogo. Hayupo kabisa. Ulikuwa na shida na gani?
Mimi na habari mbaya kuhusu mke wako.
Ah, amefanyaje sasa?
Ila kabla sijakupa, nifungue mdomo.
Ah, Mpemba bwana, mambo yako wewe, wewe niambie bwana.
Wewe unajua kama sinaga mbambamba ndugu yangu.
Sasa mke wangu tena kafanyaje? Ah.
Mambo si ndio haya.
Ehe.
Sikiliza. Mke wako bwana, tutaonana ndugu yangu.
Maria, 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 nisikilize basi eh? Sawa, nimekukosea, ila mimi ni binadamu pia, nisamehe. Vitu vidogo vidogo kama hivi ni vya kusolve, mimi na wewe tukamaliza kila kitu, lakini sio hivi unatoka kwa hasira, sielewi hilo la lile. Maria.
Nisikilize Mbonde. Sasa umeshakuwa mwanaume muongo. Umeshakuwa sio mwaminifu kwangu. Hivi kama uliweza kunidanganya mamako mzazi yuko ndani amelala ilhali mamako mgonjwa, umeshanidanganya mambo mangapi? Si umeshanidanganya mambo mengi?
Sawa sawa, ila nimekuambia kwamba mimi binadamu nimeumbwa kukosea, na haya ni sehemu ya mapungufu yangu labda, ila jifikirie kwa nini mwanzo ikuwa hivi Maria. Yaani nisamehe, nisamehe, nimekukosea ndio, alafu kuzingatia wewe ni mpenzi wangu, ninakupenda sana. Wewe kwangu ni ua ambalo Nimezoea kulinusa harufu yake mara kwa mara. Sitojisikia vizuri kama nikikosa harufu ya ua hilo hata kwa siku mbili. Please, I love you. Nakupenda sana Maria.
Usiletee disi zako za sungura hapa. Sitaki mbichi hizi. Wewe sasa hivi umeshakuwa sio mwaminifu kwangu. Yaani umebadilika Mbonde. Sijui sasa hivi umekuwaje.
Yaani ukiona mwanaume anakuomba msamaha kiasi hichi, jua anakupenda. Eh?
Nimesahau simu yangu nyumbani kwako.
Basi naomba nikufuatie mimi haraka na kuletea sasa hivi sawa?
Mimi sitaki kusumbua. Kwani nikusumbue na miguu nayo? Nitaenda kufuata mwenyewe.
Ah, shemeji. Karibu.
Asante. Ila shem, hebu punguza basi kwako muda wote shem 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 jamani. Mte Melissa. Alafu unajua mimi na majina mawili. Kuna nyingine inaitwaga My Baby. Alafu hiyo jina naipenda balaa.
Ah, mimi nafikiri tatumia hilo Melissa au shemeji ni majina ambayo anatosha sasa hivi kuliko hayo mengine.
Sawa, hakuna shida. Nakumbuka uliniambia kama unahisi uchovu, yani hivyo umechoka. Nimekuja nikufanyie massage.
Hapana shemeji, unajua sikuwa nimeongea kwa maana mbaya. Mimi nilikuwa nimezungumza tu kama mazungumzo ya kawaida. Yaani sikuwa nimezungumza kumaanisha kwamba unipe msaada, nataka msaada wako. Hapana. Mimi niko sawa tu. Ni kweli viungo vinaniuma, lakini sina maana kwamba eti nikutuma uje nifanye chochote. Asante sana shemeji yangu. Asante.
Tena usifanye vitu nifanyie massage bwana.
Ah, hapana shemeji. Asante kwa kujali. Lakini mimi sihitaji hivyo vitu. Umenielewa?
Shem, kumbuka wewe ndio baba wa familia. Natakiwa uwe imara, uwe vizuri. Sio babangu. Na nani atakaye kujali zaidi yangu mimi hapa? Tupo wawili humu ndani. Acha basi nifanye majukumu yangu kwako. Eh? Mbona huoni msaada wote ninaokufanyia babangu? Hebu tu nikufanyie massage.
Ah, shem, no. Usifanye hivyo tafadhali. Hebu nenda kaendelea na shughuli zako. Sawa?
Nimeshamaliza kupika.
Basi sasa mimi nifanye shughuli zangu shemeji. Kuwa na amani kabisa. Asante kwa kujali shemeji yangu, lakini hivyo vitu mimi sihitaji kabisa.
Shemu, nipe nafasi baba.
Ah, shemeji.
Ndio nifanyie basi nyie. Nifanyie hata mimi massage jamani. Ah, mimi sina sauti ya romantiki. Shem.
Mbonde, mara ya kwanza nilipoingia hapa kwako, nilishia hapo mlangoni. Na nina uhakika kabisa simu niliacha mazingira hayo. Sasa inakuwaje sasa hivi narudi naikuta simu iko huko?
Unajua mpenzi wangu, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kutoka. Mimi nilikuwa wa mwisho. Kwa hiyo nilivyoikuta simu hapa nikaona sio vizuri, nikaichukua na kuiweka pale. Hakuna tatizo lolote lile mpenzi wangu.
Mbona kuna harufu ya perfume naisikia hapa ndani? Na ambayo sikuisikia mwanzoni. Na si miongoni mwa perfume zako. Naomba uniambie ukweli Mbonde. Kuna nani hapa ndani?
Kwa hiyo sasa hivi hatuaminiani, sio? Mpenzi wangu sasa hivi huniamini mimi.
Najitahidi sana kukuelezea kwamba hakuna kitu kinachoendelea, lakini imani yako kwangu imekuwa ndogo kiasi hichi. Kwa nini? Kwa nini unaonyesha tabia ambayo sikukuzoea nayo? Unaonyesha tabia tofauti. Yaani kutokuniamini mimi kumeanza wapi? Niamini kama mimi ninavyokuwa.